Bana, tumezibakiza siku mbili tuweze kumaliza mwezi wa saba na tukaribishe mwezi wa nane. Siku zinakimbia kweli kweli. Vipi yale uliyopanga mwaka huu 2025, unaona hata dalili ya kuweza kutimia au mambo bado ni magumu? Sio shida, sio shaka. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu na endelea kupambana. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio. Jina langu ni Florence Renatus, niko na mwenzangu Steven Mapunda. Tunao taarifa nyingine ya kimichezo kwa sababu kisha tuona hapa hatujaja kupiga porojo, si ndio?
Kabisa.
Tumekuja kutoa taarifa ya kimichezo, tunaweka na uchambuzi yakinifu, alafu tunamwachia uwanja wa comment na yeye anamwaga ya kwake.
Kabisa. Kabisa kabisa. Yes. Kabisa kabisa.
Bana, naomba niwataje Yas kwa sababu hawa ndo wametuwezesha sisi kuweza kufanya hiki ambacho tunakifanya hapa, mimi pamoja na Steven Mapunda. Kupitia hichi ambacho unakiona hapa kwenye screen yako.
Ndio.
Yas bwana, kuna namna ambavyo wamerahisisha maisha ya Watanzania wengi sana, hasa linapofika swala la internet.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sijui wewe comment yako ni nini kwanza?
Kiukweli mimi kwa Yasi yani na jimwaya mwaya.
Ehe.
Kuna ule mtindo unakuwa una upload kitu au unakitazama kitu, kuna kidude kinatokeaga kwenye screen kinafanya fanya hivi, huwa kinanikata sana.
Kinakatisha tamaa sana. Of course.
Lakini kwa sisi update nyingi tunazozifanya ndani ya Data Sport, Yasi imetupa urahisi mkubwa sana.
Kabisa.
Na hata watazamaji wetu ambao tumeshaanza kuwauzia ruta za Yasi, mara nyingi wanapiga simu, wanatuma message kwa kuweza kutushukuru kwamba tumewaletea huduma na tumewaletea kilicho bora kabisa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo mimi nawashauri pamoja na kuwaomba watazamaji wetu wa Data Sport waweze kufanya hivyo, watupigie kupitia namba hizo wanazoziona hapo ili waweze, yes, ili waweze kuja.
Sisi ndo wauzaji. Ehe, yes.
Sisi ndo official supplier, official agent wa ruta za Yas.
Agent. Router za Yas.
Kwa hiyo wafike waweze kuja kujipatia, na wakati mwingine wakija kununua hapa hapa ofisini watapata nafasi ya kuweza kukaa na Florence, kuweza kuchambua mawili matatu, na
Bahati nzuri wengi sasa hivi tunajua mpira.
na watazamaji wataona yaliyomo yamo. Kwa hiyo ili uweze kupata fursa hiyo, basi njoo hapa uweze kununua ruta ya Yas, lakini pia upate fursa ya wewe pia kuweza kuchambua mawili matatu na tukujue wewe shabiki wa timu gani.
Of course.
Wewe ni Majimaji au wewe ni Lipuli au wewe ni Yanga, wewe ni Simba au wewe ni Singida Black Star, wewe ni Azam. Uweze kuja hapa uweze kutuambia bwana, mimi bwana mbali ya kuchukua ruta ya Yas, lakini mimi bwana ni shabiki kindakindaki wa timu ABC.
Bana, mimi ni shabiki kindakindaki wa Arsenal FC na sasa hivi tunaenjoy, tuna striker moja hatari sana Victor Gyökeres. Karibu sasa ndani ya Data Sports nikueleze nini ambacho kimetuleta mbele ya screen yako.
Yeah.
Bana, taarifa ambayo ni kubwa na taarifa ya awali kabisa ambayo tuliweza kuipokea, na kutakuwa na mwendelezo wa taarifa hii ambayo tunakwenda kuitoa.
Ndio.
Hii ni taarifa ya awali na hatupaswi kuiweka kwamba ndivyo ilivyo.
Ndio. Yeah.
Hapana, tuweze tukairasimisha. Wapo ambao wanapaswa kuweza kufanyaje kurasimisha.
Kurasimisha.
Ila sisi tunampa mtazamaji wa Data Sports kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu kwamba hata taarifa ikitokea siwe surprised.
Yeah. Ndio.
Ai bwana, hii imekuwaje? Hapana, taarifa anakuwa tayari ameshaipata kupitia Data Sports.
Kabisa.
Taarifa ya awali ambayo tuliweza kuipokea ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa draw ya michuano ya CAF Confederation pamoja na CAF Champions League kuja kufanyika katika ardhi ya Tanzania, kwa maana hapa jijini Dar es Salaam.
Yes. Yeah.
Kwa unavyojua Steven, tuna timu nne, tuna Young Africans ambaye ni bingwa, tuna Simba Sports Club, Azam FC pamoja na Singida Black Stars.
Kabisa kabisa. Ndio. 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 Kabisa. Swadakta.
Kwanza tuanzie hapo, tukiwa kama Watanzania, kwa namna moja au nyingine, kuna namna gani ambavyo tunaweza tukanufaika na hili jambo, kwa sababu sio jambo dogo, jambo kubwa sana.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Ni draw ya michuano ya CAF Confederation and Champions League, hatua za awali, kwa maana ile raundi ya pili, ya kwanza, then tunaingia group stage.
Ndio. Ndio.
Kwa zile hatua za awali draw inafanyika jijini Dar es Salaam.
Kabisa. Ndio.
Taarifa za awali hizo ambazo tumeweza kufanyaje kuzipokea.
Yes. Yeah, Bwana Florence, mimi nikianza tu na swali lako la awali kwamba hii kwetu sisi inatunufaisha kwa kiasi gani? Manufaa tunayopata ni manufaa makubwa sana, kwa sababu ukiangalia mbali ya yote ambayo yanaendelea kwenye ligi bora barani Afrika, sisi tuko ligi namba 5 hadi sasa. Ukiangalia hii yote inahanikiza kutokana na kufanya vyema kimataifa kwa timu zetu za klabu, lakini pia hata timu yetu ya taifa pia kuweza kufuzu mara kadhaa kwenye Chani, lakini pia kwenye AFCON, na pia Simba na Yanga kuweza kufika hatua za makundi, robo fainali, fainali, nusu fainali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ikianikiza vitu vingi sana kuweza kuletwa nchini Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imekuwa kwetu sisi ni faida kubwa. Kwanza, faida ya kwanza tunaipata kwenye publicity. Kwa maana ya kwamba kwenye eneo la kujitangaza linakuwa Ni kubwa zaidi kwa sababu Afrika nzima, dunia nzima ya kimichezo, macho yao yote yatakuwa Tanzania.
Tanzania, ya.
Ya, wataanza kuona hata wale ambao walikuwa hawajawahi kuisikia Tanzania, basi kupitia hiki wanaweza wakaisikia Tanzania.
Sawa.
Lakini kuna wale ambao hawakuwahi kuona Tanzania inafananaje, basi kupitia hiki wanaweza wakaona Tanzania inafananaje. Na tunaona watendaji mbalimbali kwenye CAF, watendaji mbalimbali kwenye vyama mbalimbali vya michezo, nchi mbalimbali wanabadilika mara kwa mara.
Sawa.
Inawezekana kuna mtendaji hakuwahi kufika Tanzania, lakini kupitia hiki ikawa ni sehemu ya yeye kufika Tanzania kwa mara ya kwanza. Anapofika Tanzania atakwenda kutuzungumzia mazuri ambayo ameyakuta Tanzania na kuyaona Tanzania.
Sure.
Kwa hiyo eneo la publicity kwetu sisi linaweza likashika nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kutangaza hiki ambacho kinaweza kuonekana. Lakini pia faida nyingine ambayo tunaenda kuipata, Bwana Florence, ukiangalia sisi ndio waandaaji wa michuano ya AFCON, lakini pia waandaaji wa CHAN ambayo hivi karibuni mwezi huu wa 8 tarehe 2 nafikiri tutaanza mtanange na Uganda kama sikosei.
Kesho kutwa tu hapa. Yeah.
Kwa hiyo hii inakwenda kuwafanya sasa Burkina, yes, Burkina Faso, yes.
No, Burkina Faso. Burkina Faso ndo game ya kwanza tunaanza nayo, yeah.
Yes, thank you for making me correct.
Yes.
Yeah,
Tumeongea Kiingereza hapo.
yeah, maana najua kuna watu kwenye uwanja wa comment pale wangeweza kuanguka.
Sawa. Hamna shida, hamna shida. Hamna shida.
Lakini kwamba wanasemaga ulimi hauna mfupa.
Au mfupa una ulimi.
Yote sawa.
Hamna shida.
Maadamu umelitaja ulimi na umetaja mfupa, vinahusiana.
Kwa pamoja. Kikubwa umeelewa.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo tutakuwa na Burkina Faso katika michuano hiyo ya CHAN ambayo ufunguzi, tutacheza hapo Benjamin Mkapa.
Game ya ufunguzi. Yes, sure.
Kwa hiyo na hili likija pia inakuwa ni sehemu ya kuweza kuangalia. Unajua pia inaweza ikawa ni sehemu pia hata ya CAF kuanza kupima misuli kwamba hii Tanzania inawezaje kuweza kuhost vitu kama hivi. Basi hebu tuwaletee matukio kama haya tuweze kuona namna gani wanaweza wakayacombine na kuweza kuhost na kuwa katika level kubwa. Kwa sababu hatua kama hizi tulishazoea kuweza kuziona nchi kama za Misri, Morocco, Tunisia, yani vilikuwa ni vitu vya kawaida sana.
Morocco, yeah, sure.
Tukija nchi za magharibi labda Ivory Coast, Nigeria, Ghana, mara kadhaa tumeona kule Accra vitu kama hivi vilikuwa vinafanyika sana. Lakini kwa East Africa nafikiri hii inaweza ikawa ni kwa mara ya kwanza kuweza kufanyika kitu kama hiki.
Very sure, sure.
Alafu inakuja kufanyika katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo hii imekuwa ni heshima kubwa sana kwetu, lakini pia ni heshima kubwa kwa vilabu ambavyo vinashiriki. Kwa maana ya kwamba kwa sasa sisi Tanzania tuna sifa ya kupeleka vilabu vinne. Viwili vinakwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika na viwili vinakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Na yote katika yote tumepata timu ambazo zinakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa, ambao wao pia wapo katika makundi mazuri zaidi ya kuweza upangaji wa hizi draw, kwa sababu kwamba Simba anaingia pot number 2, Dar es Salaam Young Africa anaingia pot number 2.
Okay.
Kwa maana ya kwamba watu watauliza kwa nini Yanga ingie pot number 2, kwa sababu ukiangalia katika ule mfululizo wa zile timu ambazo zimekuwa zimepangwa katika ubora wa nani katika bara Afrika, ukiangalia kuna timu ambazo zipo juu ya Yanga lakini hazijapata sifa ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa mfano ukiangalia Wydad naye yupo juu ya Yanga lakini hayupo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa kukosekana watu kama hao, basi inampa Yanga nafasi ya kusogea juu zaidi. Kwa hiyo hili pia linaweza kufanya kuwa sababu ya kwamba kuna timu ambazo zimeshiriki mara nyingi klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, zimefika fainali, Simba kafika fainali, Yanga kafika fainali, wote wamecheza nusu fainali, wote wamecheza makundi mara kadhaa. Kwa hiyo kwa kuwaletea draw kama hii pia inakuwa ni sehemu ya heshima kwa mpira wetu, lakini pia imekuwa sehemu ya heshima kwa vilabu ambavyo vinatuwakilisha.
Vizuri sana Steven Mapunda. Hayo ni mengi na mazuri tunasema hivyo kutoka kwa Steven Mapunda. Mimi bwana ninaamini jambo moja.
Ndio.
Tanzania tuna wawakilishi wangapi?
Wanne.
Lakini actually ni wawili.
Wawili.
Yaani kama unataka kunipinga it's okay. Lakini mimi ninavyojua Tanzania, toka Simba alivyoanza kufanya vizuri tukapata nafasi ya kutoa timu 4 zinazoshiriki kimataifa. Lakini ni timu 2 tu ndo zinazoshiriki kimataifa. Kwa maana Simba pamoja na Young Africans. Yaani tunasema effective participation ni Simba pamoja na
Labda niweke Kiswahili hiki kwamba Timu shiriki ziko 4, lakini timu shindani ziko 2.
Shindani ziko mbili.
Hapo sawa.
Labda kwa msimu huu kutokana na kwamba tuna makocha wapi ambao wana experience tofauti katika issue za kimataifa kwa hizi timu mbili ambazo zipo, kwa maana Azam pamoja na Singida Black Stars.
Ndio. Ndio.
Singida wana Miguel Gamondi, si ndio?
Yes, yes.
Ndio alikuwa kocha ambaye aliwapeleka Young Africans hatua ya makundi na robo finali baada ya muda mrefu kutokushiriki katika hatua hiyo.
Na robo finali pia, klabu bingwa barani Afrika. Yeah. Yeah.
Azam sasa hivi wana Florent Ibenge, si ndio?
Wana Florent Ibenge, wajina wako huyo.
Wajina wangu Florent Ibenge, na tayari wameshaanza mazoezi.
Yeah. Na yeah.
Azam ukiwaona wanavyoanza msimu, yani unaona kabla msimu kuanza, si unaona walivyo active Azam.
Inakuwa bora sana.
Yani unaweza ukasema sasa hapa Young Africans na Simba wajipange.
Yeah.
Alafu msimu ukishachanganya tu pale katikati, ni kama tayari Azam huwa wana give up, wanamwachia Simba na Yanga, wanaanza kutafuta nafasi yao huku chini.
Wanaanza kutafuta nafasi yao.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Msimu uliopita ni Azam ambao mimi nilikuitafakari nikasema Azam inaenda kuleta ushindani mkubwa sana.
Yes.
Lakini uliona kilichotokea.
Ndio.
Azam akawa anapambana abaki nafasi ya tatu. Yaani anapambana na Singida Black Stars.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wamesha kutoka zamani wameshatutengenezea namna ya kutokuwaamini katika michuano ya kimataifa.
Of course. Ndio.
Yaani tukabaki tu kuwaamini Simba pamoja na Young Africans.
Ndio.
Labda kwa sababu sasa hivi wana makocha wapya na makocha ambao wana experience katika issue za kimataifa, pengine wanaweza wakafanya vizuri.
Ndio. Yeah.
Itadipendi na aina ya upinzani ambao watakutana nao pia. Si ndio?
Yeah. Inategemea of course.
Maana kule kwenye CAF Confederation sasa hivi nafikiri Wydad yupo, RS Berkane sasa hivi yupo kwenye Champions League.
Anaingia Champions League. Yes.
So tusubiri tuone.
Ya bwana Florence, nafikiri tusubiri tuone, lakini lakini pia ninarejea pia maneno ya Zaka za Kazi, mkongwe wa habari huyu, nilishawahi kumsikia akisema kuhusiana na ujio wa Ibenge ndani ya Azam.
Ndio neno ambalo nao umeliongezea. Yeah, sure.
Alisema kwamba walikuwa wanamhitaji wapate kocha ambaye atakuwa anaweza kuwavusha katika nyakati ngumu, kwa sababu Azam imekuwa ikifanya vizuri, lakini zinapofika zile mechi za kimaamuzi wamekuwa wakiruzi. Yaani wakishafika kwenye mechi ile ambayo kwamba tunatakiwa tushinde mechi hii ili tuweze kumwacha mpinzani wetu kwa gap kadhaa, au tunatakiwa tushinde mechi hii ili tuweze kumkuta mpinzani wetu katika gap hilo, au tunatakiwa tushinde mechi hii tujiweke katika maeneo mazuri ya kuweza kuchukua ubingwa. Tumekuwa tukipoteza katika nyakati hizo. Kwa hiyo walikuwa wanamhitaji mwalimu ambaye katika nyakati hizo pressure inapokuwa kubwa kwa kiasi hicho, basi waweze kupita na kuweza kufanikiwa. Wameamini kwa Ibenge wanaweza kufanya hivyo, kwa maana kwamba ni kweli ukiangalia Azam watakuwa wakianza ligi vizuri, lakini wanapofika katika ile competition kwenye climax ile ya Simba na Yanga, wapo kwenye climax competition pale pale huwa wanapotea.
Yeah. Yaani wanapotea, yani I don't know.
Na wakishapotea tu hapo, wakishapoteza tu ile tumaini la kuweza kuwakuta hawa washindani, wanashinda mechi zao zote.
Yeah, of course.
Sio, umeelewa vizuri? Lakini wanapofika katika ile climax kabisa ya kupambana waweze kusogea mbele au waweze kujiweka katika gepo zuri zaidi, pale ndio unakuta wanapoteza.
Nakuelewa vizuri.
Na wanaweza kupoteza hata mechi mbili mfululizo. Na mara nyingi wakijiandaa kwenye mechi ngumu, aidha ya Yanga ya Simba, wakipotea kwa Yanga au wakipotea kwa Simba, basi mechi inayofuata pia wanapotea.
Very sure.
Misimu miwili nyuma imeshatokea hivyo.
Unakumbuka ule kile kipindi ambacho Simba na Yanga walikuwa hawafanyi vizuri sana, nakumbuka. Ukawa ni wakati mzuri sana wa Azam kujipambanua kusogea mpaka nafasi yako. Ila kilichotokea sio akafungwa na Tabora, akafungwa na nani, akadraw.
Yeah. Yeah, yeah.
Yaani yeye mwenyewe akawa nyuma ya Simba pamoja na
Yes. Kwa hiyo mi nafikiri kwa Ibenge inawezekana, kwa sababu kama Ibenge amekuja na aka close off deal ya Faisal kuondoka Yanga kwenda popote, inawezekana pia ni sehemu ya mipango ya kuweza kufanya vyema. Anyway, tusubiri tuone itakavyo
Bwana, tusubiri tuione Azam mpya ya Florent Ibenge wajina. Mimi namkubali kweli kweli kwa sababu pia tunafanana majina. Tusubiri tuione hiyo Azam FC, lakini tusubiri tuione Singida Black Stars ya Miguel Gamondi. Je, timu hizi mbili zinaweza kuleta ushindani mkubwa katika michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa tukapata ladha ya timu nne bora kutokea nchini Tanzania kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa? Linawezekana hilo? Ndio, linawezekana. Hakuna ambacho kinashindikana katika football. Aliyetufanya hivi tukang'ara ni Paco. Tunaomba tumshukuru.
kabisa.
Kaupiga mwingi. Mitano tena au miwili tena. Young Africans sasa hivi wana miwili miwili.
Pako anapaka mafuta.
Bwana wanagonga contract ya miaka miwili hawa watu.
Lakini umeona kuna wachezaji kadhaa wamepiga mitatu mitatu.
Mitatu mitatu. Wale ambao wamesajiliwa.
Ambao ukiangalia kwa umri wao miaka mitatu, unaona yes kweli sasa hivi kuna kitu kinaandaliwa.
Bwana, hiyo session nyingine hiyo. Mimi naomba nikutakia wakati mwema mtazamaji wa Data Sports, na karibu tena ndani ya Data Sports.